Jina ni Pastor Justina, Jesus Celebration Center Tabernacle. Kanisa hili limesimama hapa nyuma ya Masters, ambapo we are experiencing a challenge because of road block. Kuna barabara ambayo imeelekea kupitia hapa kanisani kupita moja kwa moja kwenda Kadzandani Primary School, na ni ombi yangu, manake hii barabara ilifungwa na bwenyenye ambaye kirasmi amesema hiyo plot ni yake na hatujakataa, lakini ombi letu kwa serikali ni kwamba tunatatizika kwa ajili ya hiyo barabara, na sio hii kanisa peke yake, ni wananchi wote wa Kadzandani, watoto wa Kadzandani Primary School, na kuna shule zingine nyingi ambazo zimefungiwa hiyo barabara, watoto wanateseka. Kwa hivyo ninaomba serikali ya Mombasa iweze kutusaidia kufungua hiyo barabara tuweze kuwa na access, manake ile barabara saa hizi tunatumia ambayo inapitia Masters inazunguka pale Bridge of Hope ni barabara ambayo iko nyembamba sana, na kumekuwa na matukio ya hata watoto kugongwa na bodaboda, gari zinapishana usiku ambapo tunaamka, wengine wetu tunaamka morning glory by saa 9. Inakuwa ni hatari pia kupita na gari pale, unaweza fungiwa na ukafungiwa na wahuni. Kwa hivyo tunaomba tupate exit ya hii plot na tutafurahia. I am asking with all humility and honor that the government of Mombasa to intercede and give us a way through, and we will really appreciate. Thank you very much.
Kwa majina kamili naitwa Johana Adriano aka Yohana Mbatizaji. Mimi nawania kiti cha MCA cha hapa Kadzandani mwaka wa 2027 na mimi ni mkawazi wa Kadzandani hapa kwa zaidi ya miaka 25 naelekea 30 sasa. Mimi liko naomba serikali ya kaunti ya Mombasa iweze kukaa chini, itoe pesa impatie yule mwenye lile shamba pale. Baada ya hapo watufungulie ile barabara ya Masters. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu sisi sote tuliko hapa ni walipa ushuru na pesa yetu yote tunatoa tunapeleka kwa serikali, na serikali ya kaunti ya Mombasa inapata almost 17 billion kila mwaka. Kwa hivyo tunaomba kwamba katika hiyo 17 billion watoe hizo milioni yule bwana anataka pale waweze compensate ili aweze kufungua ile barabara mahali pale. Hii barabara ya Masters miaka mingi kutoka mimi niingia hapa Kadzandani imekuwa ni uti wa mgongo wa Kadzandani na imekuwa ni barabara ikitumika na wafanyabiashara. Angalia sasa kuna maduka hapa zaidi ya 20 yamefungwa, wenye maduka wanaenda hasara na wale walikuwa wakifanya kazi hapo ndani pia wanaenda hasara. Zaidi ya hiyo, hapa pana makanisa matatu. Kanisa la JCC liko mahali hapa, kanisa la Faith Ambassador liko mahali pale, kuna kanisa lingine pia juzi limekuja mahali pale. Hawa wote ni Wakristo. Kwa nini sisi Wakristo tunabaguliwa katika bajeti ya county government ya Mombasa? Nataka kusema ya kwamba ikiwa governor ambaye uko sahihi kwa mamlaka hautaheshimu mamlaka ya kanisa, hautaheshimu watumishi wa Mungu, basi hata sisi pia hatutakuheshimu. Tunakuomba ya kwamba uweze kutenga bajeti na kutoa fedha kufungua hii barabara ya Masters ili watu wapate kuja makanisani. Hapa kuna kesha, watu wanakuja usiku. Makanisa ni mahali pa kurekebisha tabia ya watu. Wale wauaji na wakora na wanyang'anyi na makahaba wakiingia kanisani mahali hapa, wakitoka wanatoka wakiwa ni weupe na wamebadilika. Kwa hivyo makanisa ni institution ambayo zinasaidia pia serikali katika njia moja ama nyingine. Ningeomba County Government of Mombasa mutoe hizo milioni zinazohitajika na yule bwana, mumlipe na mtufungulie njia bila ya kubagua kanisa. Zaidi ya yote, ikiwa haitawezekana, mimi Yohana Mbatizaji, Mwenyezi Mungu akinijalia, nikiingia katika county government ya Mombasa, nitahakikisha bili ya kwanza nimeiweka kwa meza ili barabara ya Kadzandani iweze kufunguliwa, watu wa Kadzandani wafaidike kibiashara na makanisa pia watu waendelee kuabudu Mungu. Kwa hayo mengi na machache, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mimi naitwa Josephat Mwendwa, mimi ni mkazi wa Kadzandani. Mimi ni bodaboda. Tangu barabara ifungwe kazi imeenda chini. Na sisi ndio wale vijana walioko wa mtaa. Mnataka tuende wapi barabara isipofunguliwa? Watu walikuwa wanashuka Masters wanaenda Kadzandani. Sasa watu wanashuka kule Naivas. Bodaboda wa Masters hatuna wateja tena. Tuomba serikali muangalie maslahi yetu.
Mimi ni chairman, jina langu naitwa David Yongo. Kwa kweli mimi ni mkazi wa hapa Kadzandani. Nimeingia Kadzandani tangu 2000. Hii njia tulikuwa tukipitia, lakini kulikuja bwenyenye, sijui alitoka na wapi, alipoona kabro ya pita akaja Akafunga. Imagine ya kusikitisha zaidi, kuna kinyumba hapo ndani, akaona yani akamdhalilisha yule mama, akatoboa kanjia uingie ndani ya nyumba, mama mjane na mtoto wake ambaye kidogo ni hawa disabled. Sasa watu wengi hujui yule ataingia nani. Kwa hivyo sisi tumepata shida. Mahali ilipokuwa ni 50 tunapita Kadzandani, sasa unazunguka hadi Malindi Store huko unalipwa hiyo 50. Wateja wametukimbia, tunapata shida. Serikali ya county, serikali kuu, tunaomba mtufungulie hii barabara kwa sababu tumepata shida sana. Wateja tunakaa twasubiri, lakini ikifika jioni mfuko hana kitu. Kwa hiyo tunamwomba kama inawezekana, ama si tafadhali, kwa sababu ni haki yetu hii njia, kabla raia ama sisi wananchi kuchukua hatua. Kwa hivyo tunamsisitiza sana serikali ya county, serikali kuu, mtufanyie mpango huo. Tunampa siku kidogo sana, kama wiki moja mbili, tuwe tumpata jibu. Ni hiyo tu.
Ninashukuru sana mheshimiwa, ndio yako tuko naye hapa. Sisi mabodaboda hapa Masters tunaona ngumu sana, sababu ile njia ilikuwa inatusaidia na inasaidia paka watoto wale wanasoma Kadzandani wa kutoka huku nyuma. Unapata mvua imenyesha, mtoto ni mdogo, unapata anazunguka kutoka Naivas tena kuja hivi, na hapa tulikuwa na shortcut nzuri sana. So sasa kama hata alikuwa na mwenye shamba na anafunga tu mara moja bila kutuuliza sisi vile tunapata mayuto hapa vile tunaweza kula, ametuharibia kazi. Sasa tunakaa hapa kama masaa 4 sababu wa makastama wote wanashuka huko Naivas wakienda huko Kadzandani, sababu tukiwaambia shilingi 100 wanatoroka. So sasa tunaomba na upendo na upole, tafadhali waheshimiwa wote walikuwa hapa Mombasa wakuja watuangalie ile njia, wakuja watufungulie ile njia. Asanteni.
Jina langu ni Salim Shehe. Kusema kweli watoto hata wanahangaika kuhusu hii mambo ya kwenda skuli hapa Masters kwenda Kadzandani Primary. Sasa kidogo hapa imekuwa wanazunguka sehemu ndefu, na watoto wengi wa Kadzandani Primary wanatembea mguu. Sasa wakizunguka hivi mpaka Naivas alafu warudi mpaka Kadzandani Primary, hata hii mambo ya darasa tuition wanakosa wengine. Sasa naomba waheshimiwa Mombasa County, National Government iangalie hii barabara Masters mpaka Kadzandani, ipatikane njia iwe shortcut kwa wanafunzi wanaotembea na mguu kwenda Kadzandani Primary. Sina mengi ya kusema, naomba wakuu waangalie hii, wasuluhishe hii tatizo, watoto wapate kwenda sehemu ndogo karibu. Asante.